Yes. Nilisema hiyo pesa ya kutengeneza barabara ya kwa Ngoma nirushiwe. Yes. Government haitaki kuniongezea mshahara. Yes. No problem. Pesa ya CDF niko nayo kwa mfuko. Watu wa shida tupu wakai. Yes. I'll call you in a bit.
Hey, Mheshimiwa Kafengo.
How are you? Who are you?
Hey, see, I was your former teacher. Hey, I studied with you long time ago. So you are my teacher. Hey, so this is your car or is whose?
It's my car.
Hey, you see, wacha nikwambie.
Oh, you are Mwalimu K. I remember you.
You see, we voted for you like I gave you my vote. I was telling people, vote for this boy. This is my student. I taught this student. This student got successful. He's my student.
Wacha nikukumbushe kitu mwalimu.
Yes.
Uliishi kuniingilia.
Yeah.
Ukiniambianga sitaenda mbali. Keep quiet mwalimu.
Ah, ah.
Ni mimi niko na pesa saa hii. Uliishi kusema sitaenda mbali. Yes or no?
Unajua wali
Yes or no, mwalimu?
Yes or no? Okay.
Yes.
Unajua if I never stayed harsh on you, you would not be this successful.
It's not about harsh. Uliishi kuniambia babangu atakuwa maskini. Babangu ni maskini. Babangu anapeleka avocado kwa shule.
Si ni ukweli, si alikuwa maskini, yeye alikuwa anachoma charcoal. It's the truth. Kwani
Umekujia nini mwalimu?
okay, there is a grandson of mine mwenye hapo anahitaji usaidizi. Nilikuwa nataka unisaidie bursary kidogo kwa sababu
Your grandson.
yeah, anahitaji.
I thought ako Australia.
Alitoka Australia, mambo ilienda kiliumana huko akakuwa deported, eh?
Hauna pension? Hauna pension?
Okay, pension nimekuwa nikitumia hapa kule. Sasa pension saa hii haiko, siwezi sema ati iko.
Mwalimu wa math, eh? Did you become a principal?
No.
You huku ukue principal, huku ukue juu kazi yako ni kuingilia, and that is the shida yenye na deal nayo hii wanakijiji wa shida tupu. Watu walimu kama wewe wakuwe cancelled. They should even retire wakiwa na miaka 30 because wanaingilia wanafunzi. I was become successful. Angalia hii gari mwalimu. Unaona hii kama ni baiskeli. Ulibuy gari wewe?
Siku ni
Ungebuy mwalimu.
bakisha kidogo ni vile sasa hao grandson wenye walikuja, ile pesa nilikuwa nimetenga ya kununua gari ikabidi tena niwalipie school fees naye. Sasa saa hii imeisha, nasukuma sana maisha.
You are beggar mwalimu.
I'm not a beggar.
Na ninaambianga walimu wenzako wenye wako shule, don't underrate someone. Hapo beginning of a student. That student might sign and be a good person. Unaisikia mwalimu?
It's true, it's true.
What I will do, sitakupea bursary.
It's very true.
Enda uambie huyo mtoto wako apeleke avocado kwa shule. Pia mtoto wa grandson wako asome.
Saa hizi si kimea ya avocado.
Si kimea avocado. Mwalimu, you should be shameful of yourself and shameful of yourself. Venye nitafanya do this, eh? Sidhani niko na I should have given you 100 bob. Umekuja na nini miguu?
Natembea tu.
Yes, shida inafaa ikukule hivyo. It's over for you mwalimu. Venye nitafanya, come to my office on Monday. Yes.
Okay.
Naenda uambie wanakijiji wa shida tupu, mheshimiwa ni Kafengo. Sema mheshimiwa Kafengo mwalimu.
Mheshimiwa ni Kafengo.
Yes. Enda usalimie watu wa familia yako. Some teachers should be shameful of themselves. Yes. Yeah.